Abakurikiye Umuseke TV turongeye turagarutse, reka tubasuhuze kandi tubifurize ikaze. Turi kumwe n'umunyamakuru Mukwaya Olivier, yagiye i Goma ahabereye n'ubundi bikorwa bitandukanye. Olivier Mukwaya, mwageze i Goma, urugendo rw'uyu munsi rutandukaniyeho n'urugendo mwahagiriye ejo?
Oh, urugendo rw'uyu munsi aho rutandukanye urw'ejo, ahubwo rwari urw'iminsi kuko tuba tumazeyo iminsi 2. Aho bitandukaniye, ubwoba bwa buri kugenda bushira.
Mu baturage?
Abaturage kugenda bashira ubwoba, kuko ejo uko nabonaga, uyu munsi uko hameze, bizagera nko kuwa mbere ibintu byarafungutse rwose, biri kugenda bijya ku murongo, kuko abaturage bamaze gushirika ubwoba. Ku mihanda abantu bazi imijyi y'ubucuruzi, abantu batangiye gufungura, aba agenti ba mobile money baje ku muhanda, abamotari benshi, amatagisi voiture, business zatangiye gufungura. Urabona ko icyizere cy'ubuzima cyatangiye kugaruka.
Goma muhajya ubu ejo bundi nta mashanyarazi yari ahari, nta amazi henshi yari atahari, interinete uyu munsi nabonye bamwe bagenda bavuga ko igenda igaruka, bimeze gute?
Interineti yo ntabwo iragaruka. Umuriro warabonetse, nabonaga n'abakozi ba SNEL n'abasokoderi banyuranyura nabo mu mujyi, bari kujya gukora ahantu hagiye kurepara, hagiye hangirika inzira z'amashanyarazi. Hanyuma amazi, burya amashanyarazi yaje n'amazi agomba kuza, ko aha ni burya amashanyarazi niyo akoresha amapompe azamura amazi. Ubwo biri kugenda biza nyine, ubuzima buri kugenda bugaruka. Icyo navuga kuri interinete ni ukuvuga ngo igice cyegeranye n'u Rwanda cyuzuyemo abantu benshi, bivuze ngo bari guturuka iyo hirya hose bakaza gushaka amakarite ya sosiyete zo mu Rwanda, bakuzura ku mupaka kugira ngo babashe gukora akazi. Ni uko nguko ako kavuyo gahari, kandi no ku biro bya MTN na Airtel hano hari umurongo mwinshi w'abantu bari kugura amakarite simu yo mu Rwanda kugira ngo babashe gukora akazi, kuko muri Congo guhamagara birakora, ariko interineti wapi, ntabwo iraboneka.
Umurongo munini.
Ni umurongo munini w'abantu bari bambuka, ni abaza gushaka amakarita na interineti mu Rwanda.
Hanyuma inyeshyamba, umutwe wa M23, ubu ngubu bari bavuze ko batagomba kuva i Goma, urabona hari ibimenyetso byo gutangira gushyiraho za ofisi, bimeze gute?
Bo ibimenyetso nabonye dugendeye ku ejo ubwo iki babitangazaga, ibiganiro impinduka nabonye kuri Grande Barrière hasaga hari abasirikare batoya. Mu kanya mpanyuze mpasanga Colonel Nzenze Imani ushinzwe iperereza mu ngabo za ARC, masanze na Bahati Musanga ushinzwe ibintu byerekeranye na harya kwinjiza amafaranga.
Yego.
Oya.
Yego.
Ushinzwe production, ushinzwe gusoresha kwinjiza amafaranga, Bahati ni wari uhari. Hanyuma nabasanze aho ngaho, urumva Bahati nimba hageze bateye gupanga, bari gutegura uburyo wenda mu minsi iri imbere hatangira kwinjira ibicuruzwa n'uburyo bazajya basoresha. Ubwo gusoresha byo biriho rwose, bigomba gukorwa byanga bikunze. Ubwo Bahati ahageze nibyo ari batangiye gutegura. Hanyuma ubwo n'umupaka nubwo utuntu turi kwambuka ntabwo birafungurwa neza, kuko nk'Abanyarwanda kujyayo wapi, abantu bakongomani bari kubasha kubona ibyangombwa, kuko urumva u Rwanda ntabwo rwagutereraho kashe, kandi hirya ko uri Umunyarwanda ufite laissez-passer, hirya warinda waguterera hose.
Okay. Hanyuma ibijyanye noneho n'ibyo biro bya Cirimwami, wanahageze, hameze gute? Ese ibiro biracyari ibiro? Ubuzima mbega bw'aho ngaho hari ubuyobozi bimeze gute?
Bo harimo abasirikare kuri guverinora nyine hose, ni abasirikare ba M23 buzuyemo, ndetse no mu biro nyiri bwite nibo barimo. Intebe urumva ubona ko nyine habereye imirwano, intebe zirimwo wenda zitari ku murongo uko byari bimeze, ariko ukabona yuko M23 niyo ibamwo. Tunagerayo bana turasi turinjira no mu biro turahareba, tuba twenda turagenda, ariko ubonaga hari nk'ahantu nyine habereye imirwano nyine tu. Ariko nyine urumva ko kuba guverinora barayigize yaragiye, niho n'ubundi aba M23 bashobora kuzakorera.
Ikindi cyabaye twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga ni urugendo ruriho ibyapa byamagana ubutegetsi bwa Kinshasa, biriya byo bimeze gute?
Tugerayo twahasanze impunzi zuzuye zivuye mu nkambi zitandukanye, ari za Samusamu, Rushagara na hehe hose, na Mugunga, zaje hariya zije gushyira M23, zitanga n'ubutumwa bwamagana Tshisekedi, ndetse bagira n'icyo basaba M23. Ibyo ntabwo nakwiye mbivugaho cyane kuko biraza kuza muri iki kiganiro tugeranye babyivugira.
Abaturage urabafite?
Ndabafite rwose babyivugira.
Hanyuma habaye ikindi kintu nacyo wavuga ko gikomeye, twabonye imodoka zurijwemo abasirikare bajyanwa Rumangabo, niko byavuzwe. Ese koko nibyo? Wowe wabibonye gute?
Hariya kubera ibibazo tumaze iminsi simenye n'iminsi aho igeze.
Uyu munsi ni kuwa gatanu.
Bagiye kuwa kane ejo mu masaha ya après-midi, nibwo buriye ibikamyo bibajyanye i Rumangabo, bagiye gutozwa intuza ibirebana n'ubuyobozi. Bo ubundi ni abasirikare bisanzwe, ariko ni ukwinjizwa mu ndangagaciro za M23 ARC.
Ni ukubashyiramo siyasa ya M23.
Kimwe n'abakozi ba leta n'abapolisi bose basigaye mu abapolisi bo bajyanye muri bariya, ariko abakozi ba leta kugira ngo bazakomeze akazi hano ka leta bisaba yuko bagomba guca nabo muri formation y'abakadere politike.
Hanyuma pression internationale cyangwa igitutu mpuzamahanga nacyo kiri hejuru.
Nta gihari ariko.
Kirahari.
Anje nta gihari, kiri mu maradiyo.
Ngaho bisobanure twumve.
Ndavuga ngo igitutu cyavanye mu 23 2012 mu ntuza, cyayivanye mu mujyi wa Goma. Eske kigeze gica, wigeze ubona gica mu matangazo no mu biki? Siwumvishe ngo bagiye. N'ubu ngo igitutu kiragenda kibametirize, wumva ngo Angola yavuze bave mu mujyi, hanyuma Corneille Nangaa nawe ati ntabwo tuva mu mujyi, hano ntabwo ari Washington, ntabwo ari Rwanda, twebwe hano turi ni iwacu, ni Goma, ni muri Nord Kivu. Ibyo niko yabashubije. We igitutu rero kirahari, ibihugu by'i Burayi biri kuvuga, ariko ubwo turaza kureba nimba hari ikizakorwa kuri M23. Ariko ibyo bavuga byose banzure ko Tshisekedi yahagarara na M23 kandi yaranangiye. Ubwo rero tuzareba. Kandi ikindi hanze nkubwire ngo iyi ntambara ishobora kubera muri Afurika ikabaho ikamara umwaka umwe, ibiri, itatu, nta kuboko kw'abo bantu kurimo.
Nibyo kwibaza. Hanyuma Olivier, hari inkambi nyinshi aho ngaho, hari n'izo twumvise zafunzwe, byo bimeze gute?
Ubu tuvugana ahubwo mpagaze mu nkambi ya Rugerero imaze gufungwa, abari barimo bambutse basuye muri Congo, abasigayemo bakeya ndabumva ni kwasiteri eshatu, ni abantu ubwo wenda bageze nko kuri 200.
Aho ni ku ruhande rw'u Rwanda.
Rw'u Rwanda banze gusubirayo, bajyanywe muri transit center ya HCR iri aho bita Nkamira.
Bo banze gusubira muri Congo?
Babyanze.
Izindi nkambi z'i Goma zo ntabwo wamenya ko wenda M23 ishobora kuzifunga?
Aha buri ni nabyo rero muri abari buze kuma mu kiganiro kiri buze giherekeje iki kiganiro tugiranye, babyumvire imbonankubone. Secretary executive wa M23 Benjamin Mbonimpa yababwiye ko M23 ibasabye gusubiraho bakajya gukora bagahinga, ahakorerwa bazerera mu mujyi wa Goma, hanyuma bizeza ko hari inkunga bazabahereza bo ariyo kwimura abadafite ubushobozi, abanyantege nke, ni ukuvuga ngo abasaza, abakecuru, abagore batwite n'abafite ubumuga. Ni abanyantege nke niko ni iki, kuko twabonaga impunzi zose ziri gusaba ngo M23 ngo nibahe amamodoka batahe, ariko abo babwiye ko bagomba gutaha ahubwo byanga bikunze vuba kugira ngo bajye gutangira ubuzima, bave muri ibi ngibi byo kwirirwa bameze nk'abasabiriza mu mujyi.
Olivier, reka ngushimire. Ubwo abadukurikiye murahita mwumva amashusho, amajwi y'abaturage twaganiriye nabo.
Baraza no kubona isura y'umujyi wa Goma uko yifashe kuri ubu ngubu.
So urakoze cyane, turanabagezaho amafoto y'ibikoresho M23 yafatiye muri uriya mujyi, cyane cyane ibya gisirikare.
Ibyo batubwiye ngo imodoka bazitwara mu mifuka, namwe tuba tubahaye imodoka mukazitwara, kuko twafashe imodoka n'utumodoka.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa.
Bobo wamfata nkakora akareportage ndi
Tumepoteza wamama, tumepoteza wafamie na leo tumepoteza tena watoto. Vita depuis lianzaka, vita gani yenye haishake? Gisi Tshisekedi aone moya kututafutia solution, batutoshe naye, batutafute mwenye atatuletea amani na salama, juu tupate moya ya kupumuzika na turudie mu mafamie. Leo hii mafamie ziko mbalimbali, ziko na lia kwa sababu ya batoto yao, mais hatuyapata solution. Njo tunafika hapa juu tupate amani na salama. Niko hapa mbele yenu juu amani na salama. Tumeteseka sana mzee, watoto wamepotea, manyumba zimeharibika, mavazi zote zinaenda. 4 jours leo hakuna moya kukula. Niko nanyonyesha mtoto, moya kukula hakuna, magonjwa batoto bako na gonjwa, manguo moya kuvala hakuna. Tuko mu masomo, basha tufukuza na mu masomo, ase turudie kuma mingini, tutarudilia wapi? Manyumba zisharibika na mabombe, masasi, mamaiti ziko mumanyumba, tutarudilia wapi? Ndio maana tunakuya tupate amani.
Mnataka hawa wamekuja watawaletea amani.
Tumetaka tuletee amani na salama. Pasipo amani kabisa hakuna makimbilio hapa, manake makimbilio nakuwa tu kwa Mungu. Ndio tumetaka batuletee amani na salama mzee.
Tshisekedi mnamwambia nini?
Tshisekedi kabisa, kugisi tumeona hana mafaa, hana mafaa, alikuya juu aya tuwishe. Damu zimemwangika sana, na depuis tuzaliwe mavita zimenakuyaka, hatuonaka mavita za hivi. Depuis aingie manake yalikuyaka juu ayaone madamu za batu.
Asante sana.
Haiko vile. Tulinde utaratibu, ukimya na usalama. Asante. Tu tunatia adresse kwa wakubwa ambaye viko hapa juu yetu, juu ya Kongo nzima na juu ya taifa yote yenye iko hapa. Mémo à l'attention des autorités de l'AFC bar M23. Objet: exigence de la population du Nord Kivu face à la situation sécuritaire et au système de gestion en République démocratique du Congo. Nous, les populations du Nord Kivu, avons l'obligation patriotique de vous adresser ces moments pour exprimer nos préoccupations profondes face à la situation sécuritaire catastrophique qui perdure dans notre province, ainsi qu'aux conditions de vie précaires auxquelles nous sommes confrontés. Nous estimons qu'il est impératif de rappeler certaines exigences fondamentales pour améliorer notre quotidien et notre avenir. 1. La situation sécuritaire alarmante. La population du Nord Kivu vit dans un état de terreur constant en raison des conflits armés et de l'instabilité qui touchent plusieurs territoires de la province. Les attaques des groupes armés, l'absence de contrôle effectif de l'État et la faiblesse des forces de sécurité ont engendré des déplacements massifs de population et la destruction des biens matériels. Il est urgent qu'un gouvernement capable de prendre des mesures fermes Pour assurer la sécurité de ses citoyens, garantir l'intégrité de nos territoires et protéger nos familles soit mise en place, qui est aujourd'hui errante. La démission, je répète, la démission de M. Félix Tshisekedi. Nous constatons avec un grand regret que la gestion de la crise sécuritaire et des affaires nationales sous la présidence de M. Félix Tshisekedi a échoué à offrir les solutions durables en raison de l'incapacité manifeste à rétablir l'ordre et à protéger la population. Nous demandons la démission immédiate à M. Félix Tshisekedi. La gestion du pays marquée par l'arrogance, l'orgueil, le tribalisme, l'incompétence totale n'a fait qu'aggraver la situation. Nous sollicitons un leadership plus efficace, capable d'apporter la paix et le développement dans notre pays. 3. Le retour des populations déplacées. Les populations déplacées, privées de tout, demandent d'urgence des moyens de transport pour pouvoir regagner leurs entités d'origine déjà libérées. Ces personnes sont dans une situation de détresse et ont besoin d'un soutien immédiat pour retrouver leur foyer et commencer une vie digne d'un citoyen congolais. Les nouvelles autorités doivent mobiliser pour faciliter les retours. Les nouvelles autorités doivent se mobiliser pour leur retour et assurer leur sécurité. Amélioration des conditions socio-économiques. Nous demandons également l'amélioration urgente des conditions socio-économiques de notre province. Il est essentiel que l'accès à l'électricité, de l'eau potable et des services de base soient accessibles pour tous et partout. De plus, les taxes et impôts qui pèsent lourdement sur la population doivent être sensiblement réduits afin de soulager les citoyens qui luttent dans leurs besoins. 4. La réforme de la coopération internationale et la gestion de la sécurité. La présence de la SADC, l'armée burundaise et la MONUSCO dans notre région a montré des résultats insuffisants et peu efficaces face à l'ampleur des défis sécuritaires. Nous demandons le départ de ces forces. Nous refusons toute autre forme de sous-traitance de la sécurité du Congo. Là, je voulais introduire un mot en disant, quand les frères se font bagarre, un voisin n'a pas de place. En conclusion, nous appelons à une prise de conscience collective et à des actions concrètes pour restaurer la paix, garantir la sécurité et améliorer les conditions de vie des habitants du Nord Kivu en particulier et de la population congolaise en général. Monsieur Félix Tshisekedi doit mettre de côté son arrogance et son orgueil et faire passer l'intérêt du peuple congolais avant ses ambitions personnelles, afin de donner une chance réelle à la paix et à la reconstruction de notre pays, Congo démocratique. Nous espérons que ce message sera entendu et que des mesures seront prises en urgence pour apaiser les souffrances de la population congolaise. Ainsi est fait à Goma le 31 janvier 2025. Le représentant de la population du Nord Kivu et des déplacés, la société civile et la jeunesse, Monsieur Julien Boulambo Nyamatomwa. Je vous remercie.
Nani?
Goma Justin.
Tunakuona hapa ulikuwa mu manifestation, ni message gani uko nayo?
Message yenyewe tumekuwa nayo, tumechoka. Tumechoka. Tumezaa watoto hatujui na mahali wamoja waliko kwa sababu ya vita. Na ndio maana tumesema message kwanza, tunapiga asante kwa M23 kuingia kukuja kutugomboa. Kwa sababu ndugu zetu wametutesa sana, muda nyingi kabisa wametutesa, tumepigwa, tumenyanyaswa. Hayo yote ilikuwa ni changamoto. Na asante kwa sababu mmefika, na wakati wameingia, kila mtu najua mtu ambaye iko na telefoni, iko na kitu yake, pesa mfukoni, iko na lala na iko na pesa zake bila tatizo lolote. Kwa hiyo
Hizi siku ine zinaishi depuis lundi, unaona ni tofauti gani?
Hapa kuna tofauti kwa sababu ni mahali fulani ambako wale wazalendo walipo huku. Maana wazalendo wako ngambo ndio wanatesa masasi, tunaendelea kusikia pembeni, lakini humu ndani ya vile centre ville hakuna matatizo ambayo tunayapata.
Hakuna kunyanyasa.
Hakuna manyanyaso fulani.
Eske basoda M23 mnaongeaka nao?
Ndio tunaongea kama vile Hakuna pesa.
Wanawarombaka franga?
Hakuna pesa, hata mabarrière ndani ya barabara wote wanapita bila tatizo lolote.
Mnaomba nini sasa?
Tunahitaji msaada na kuturudisha tutoke makambi turudie tena kwa makao zetu, kwa sababu makao zimebomoka bomoka, lakini tunalomba msaada Umoja wa Mataifa pamoja na ndugu zetu ambao wametukuja kutugomboa. Tunahitaji msaada, mtutetee tupate msaada.
Kwenu wapi?
Biambwe.
Biango?
Biambwe Masisi.
Biambwe Masisi. So naweza rudia kwako basi.
Ni sababu hakuna pesa sasa za kuturudisha, hakuna transport. Tungelipata
Manake mnaomba M23 warudishe kwenu.
Tutashukuru itakuwa.
Habari gani kutoka pale kwa wenyewe kule ngambo?
Huko ni salama, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Kwa sababu tuna ndugu na tumeongea nao, wanatuambia wameamka vizuri na watoto tuliwatuma wamoja walishakufiwa kwa ndugu.
Hapana. Hapana.
Jambo wakazi wa Goma. Jambo wakazi wa Goma. Naoneza. Makuru yanyu. Kuti kuti. Muneyo. Munembolere. Wakere. Mbote na beno. Mbote na bino. Tumepata hiki kibarua ya wakimbizi. Tulishituka, tulikuwa ndani ya kazi nyingi, wanatuambia kuna population déplacée, population vulnérable ya mugini ya Goma na wale waliotokea Masisi, Rutshuru, Minova na penginepo, walitaka wazungumzie, wapane ujumbe yao kwa viongozi ya chama. Ndio maana uongozi wa chama imenituma hapa. Kwa majina, jina langu Benjamin Monima, ninakuwa secrétaire exécutif wa M23, pia secrétaire permanent wa AFC M23. Ni kundi kikubwa sana ambayo inakamata wakongomani yote ya kila upande, wakongomani ambao waliteseka siku nyingi na wakakusudia kujiweka pamoja na kuchukua hatua ya kupiganisha uongozi mbaya, uongozi ambayo ilikamata mkongomani kama vile marchandise. Mkongomani alikuwa tena hana valeur. Mkongomani alichinjwa akaliwa kama vile nyama kwa brochette, na nyinyi wote muliona, na kukakuwa wakongomani wa 100% wale ambao wanaita de père et de mère, na kunakuwa wakongomani wa second rang, wa nationalité douteuse. Sasa chama yetu inaweka nguvu pamoja na wale wakongomani wa dada na wamama na wababa na vijana Ambao walipiga marufuku hiyo politiki siasa mbaya ambayo inatekelezwa na hiyo government ya Kinshasa. Tunasema sisi tunapinga, tunataka kila mkongomani aishi ndani ya nchi yake kwa salama, apate usalama, asishinde iko natembea banatia barrière 10 kama vile alivuka mipaka 10 ya nchi. Watu ambao walimiliki silaha, kwani wanabeba silaha, wanaona telefone nzuri wanabeba, kitu ya samani wanabeba, kwani anamiliki silaha peke yake. Mkongomani alikuwa tena na nafasi ya kusema neno, hata kulala ndani ya nyumba yake aliogopa. Ile yote chama yetu ya AFC M23 imesimamisha. Mumepata habari nyingi, popote tulienda tunagomboa raia wetu wanaishi na usalama, barrière zote zimetoka. Tunasikilizana? Na nyinyi hapa Goma hamutaona barrière moja ambayo inakusimamisha kusudi ikuombe carte ama ikuombe pesa. Kitu ingine tutawaomba nyinyi wakaaji wa Goma, ni nyinyi wenyewe mutakamata usalama wenu kwa mikono yenu, pamoja na viongozi, pamoja na jeshi letu ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ni jeshi ya raia, c'est l'armée du peuple. Pamoja tutaungana mkono kama vile nchi zingine, population na jeshi wanaungana mkono kusudi usalama wa kweli udumu. Tunaelewana? Leo hii si muko nasinzia sasa? Hiyo ambayo muliona zamani hamutaona tena. Kitu ingine ya pili, kabla tunawaletea usalama, tunataka wakongomani wote waishi ndani ya umoja. Tunataka wakongomani wote wakuwe réconciliés, tuishi ndani ya réconciliation. Bila umoja hakuna maendeleo. Sisi tuna namna tunatumika, tunaweka mkaaji, tunaweka population pa nafasi ya kwanza. Viongozi wanakuwa watumishi wa kwanza wa population. Hamutaona mtu mwenye atakunyanyasa hapa. Milango ya mabureaux zote zitakuwa wazi hapa kwenye munafika, hakuna mtu atakana wakataza kuingia. Ukatafuta kuona coordonnateur wa chama utamuona, ukatafuta kuona vice coordonnateur utamuona, ukatafuta kuona kiongozi wa jeshi Général Major Sultani Makenga utamuona. Kila kiongozi ambaye unatafuta uone, mulango iko wazi kusudi mukaaji ajiteteye. Hatutaki tena tangu leo kukuwe watu ambayo wanajiweka pa nafasi ya kwanza kusemea wengine. Ni kusema kila mkongomani iko na wajibu ya kuomba audience na kuona kiongozi kama iko na shida, ili kiongozi atatue shida yake. Tunasikilizana? Hiyo vitu ya kusema mtu moja asemee waganga, mtu moja asemee wa mama, huyo ule mtu moja asemee wa motard, tunaacha hiyo. Tunataka motard kama iko na shida, président wa motard ndio akuje na motard mwenye iko na shida amutetee. Tunaelewana? Kama ni mchuruzi wa pale Alanine, mama mwenye anauzisha mavieti anakuwa na shida, anatafuta presidenti wa commerçante wa vieti na ule mama wanakuja naye kuona kiongozi ambaye anataka. Tunaelewana? Hapana watu kutafuta kupitia kwa majina yenu ili kesho kesho yake wageuke wadéputés kisha wakuje kuwanyanyasa. Tunaelewana? Ni kusema mulango iko wazi kwa kila mkongomani. Shida ya wakimbizi wa déplacés, mara nyingi tulizungumzia wa déplacés na chama yetu liweka hata magari Pale Kibumba, pale Kuturo, Mushaki ibebe wakimbizi wote, wakati ambayo mapambano ilikuwa hapa na insécurité ilikuwa hapa Goma. Lakini gouvernement ya zamani ilifanya hii macamp de déplacés un fonds de commerce, pamoja na wanasiasa walitaka kuexploiter population ndani ya shida yake kusudi wapate pesa. Mbele ONG kuye kusaidia population inapasha kuacha enveloppe ya viongozi ndio waende sasa kufanya misaada kwa macamp de déplacés. Sasa njia iko wazi, tumefanya sécurisation ya macouloir humanitaire. Njia ya Goma Sake Minova iko wazi, njia ya Goma Sake Mushaki na kuendelea Bihambwe iko wazi na Masisi sana. Njia ya kutoka Goma Sake Kichanga iko wazi. Njia ya kutoka Goma Kibumba Rutshuru iko wazi. Tangu leo sasa, kila mkaaji iko na wajibu, kila déplacé tayarisha namna gani tutasafirisha wamoja wanaojishindwa, wagonjwa, vilema, wale ambao wanakuwa na uwezo ya kutoka na kwenda, wajue ya kwamba huko mahali wanaenda ndipo watapata msaada ingine kusudi wajiinsérer ndani ya population. Tunaelewana? Musishinde muko naogopa tena, tusizoe hiyo mkono ya kuomba msaada, kuomba charité, mtusaidie, mfanye vile, kwa sababu inaacha mkongomani anagandamizwa ndani ya kichwa, umaskini unaingia. Mkongomani sherti atumike. Tunataka kila mkongomani atumike. Tunaishi ndani ya mgini kabambi ya Goma, kuna manyumba mazuri, kuna magorofa, lakini mtu akule magari mzuri, manyumba mzuri, mtu anakula chakula na chakula tunalima. Wakati tunalima na tunafuga ndio tunapata chakula. Wakaaji, msishinde munabakia tena Goma, murudi nyumbani, murudi vijijini, muende mfanye kazi, mulime mashamba, kwani usalama umerudia. Tunaelewana? Ndio. Tunaelewana? Ndio. Woga ya Kinshasa muitoshe mukichwa. Hii safari tulikuja vijana na sisi tulionja ukimbizi muda wa miaka 10. Tulijaribu kutatua shida kwa njia ya mazungumzo, ilishindikana. Tulienda Kinshasa tukamaliza miezi 14. Ni mimi ndio nilipeleka hiyo délégation yetu Kinshasa. Wanatukamata tunakula ndani ya hoteli, waliwaza sisi tutaenda muraa ya Kinshasa. Tunawaambia shida iko Kongo, shida iko kwetu, usalama mdogo. Kila général, kila député iko na groupe armé. Weka ndani wale wafanya mabaya waliofanya mauaji Rwanda, FDLR, waliofanya mauaji Uganda, ADF na wengine. Mbororo inakuwa kule, kuna shida. Wakasema tujenge jeshi, tujenge brigade mbili kusudi tutatue hiyo shida. Moja itatatua shida ya huku Est na ingine itaenda Bas-Congo kusudi tatue shida ambayo iko kule. Baadaye wanatugeuka, tukisha kufika kwa maeneo yetu wakasema mwende tuwapatie vifaa, wakaanza kutupiga risasi. Ndio vita ya leo. Walikatala mazungumzo, ona kwenye vita inawafikisha. Tunaelewana?
Ndio.
Hiyo ndiyo ukweli. Sasa hiyo gouvernement ya Kinshasa haiongoze tena hapa. Tunaelewana?
Ndio.
Hiyo désordre ya FARDC, désordre ya wale vijana wetu ndugu zetu walioingia mkikundi ya wazalendo, wakaanza kukatakata ndugu zao juu ya njala, wakaanza hata kuiba na kuua Goma. Kila siku watu wawili ama watatu wanakufa kila siku, haiko hivyo?
Ndio.
Muliteseka sana, tulisema tunaweka nukta kwa hiyo shida zote, muishi sasa ndani ya salama. Sisi chama yetu iko tayari, kwani vita yote inaishaka kwa mazungumzo. Wao kama wanakataa kuzungumza na sisi na wanakuja kutuchokoza sisi, tutaprotéger population yetu. Tunaelewana?
Ndio.
Hapa munataka kuishi kama vile wakaaji wa Bunagana, Masasi mutaenda mko nasikia iko naenda mbali mbali mbali. Hapa tena hamutanyanyaswa nyinyi. Sasa kitu kimoja nitawaomba, mutumike, tunaelewana? Mutumike na hiyo mambo ya taxe tutaangalia ile mataxe ya mavitre fumées, ile mataxe plaque parcellaire kama numéro ya avenue, mataxe zote waliwasumbua kusudi kila mtu aibe pesa ya Wakongomani, hamutaisikia tena. Tutaenda kuongoza vizuri, tutaanza kuenda kuweka mkaaji nafasi ya kwanza, kumupatia valeur yake kusudi ajisikie kama amekombolewa. Je disais ceci, je viens de recevoir le mémo de déplacés. La première chose, notre lutte,